This is BMTV online channel.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Maana umetoka nyumbani na umerejea kambini, tofauti iko wapi kati ya kabla hujaondoka na sasa hivi ambavyo umerudi?
Nikidhani hakuna tofauti kubwa. Tofauti ni kwamba nilipokuwa nyumbani nilikuwa nafanya mazoezi ya kivyangu, sikuwa nafanya mazoezi na wengine. So tofauti ni kwamba nimejiunga na wengine.
Kwa namna ambavyo kikosi umekiona baada ya kucheza mechi ya kirafiki hapo jana, mna matarajio gani kuelekea kwenye mechi ambazo zimesalia?
Nadhani atafanya vizuri. Ukiangalia watu wamekaa muda mrefu bila kufanya mazoezi kwa pamoja, lakini walivyokuja unaweza fikiria ni kama walikuwa mapumziko ya wiki moja peke yake. Kwa hivyo na matumaini makubwa sana na kikosi chetu.
Draw ya FA imetolewa na mnakutana na Kagera Sugar. Kagera Sugar ambao tayari mshapoteza kwenye mchezo wa mwisho kwa mabao 3. Labda nyinyi kama wachezaji baada ya kupokea hiyo ratiba kwamba mnacheza na Kagera Sugar, kipi ambacho wewe ulikifikiria kwa haraka haraka?
Nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna timu ndogo, na sisi kama wachezaji kwanza tumejipanga vilivyo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwamba tuchukue FA tuweze tena kushiriki katika mashindano ya kimataifa.
Bana, wana Yanga walikutarajia matarajio makubwa sana kutoka kwako Farouk, walikupokea vizuri na baadhi ya mechi za mwanzo umecheza kwa mfululizo sana, lakini kwenye mechi baadhi ya mwishoni mwishoni imeonekana yani kama kutokupata nafasi, labda shida iko wapi?
Sidhani kama kuna shida yoyote, ni kwamba mwenzako akifanya vizuri nafaa umsupport, kwamba hii ni timu moja, na mimi nilipokuwa nafanya vizuri pia alikuwa ananisupport. Kwa hivyo ni kusapotiana, na hizi mechi ni nyingi, mtu hawezi cheza peke yake. Kwa hivyo cha msingi ni kusukumana na kuzidi kusapotiana, na ukiangalia department yetu so far kazi inafanyika vile inafaa, so you can't complain anything.
Okay, na baada mkishacheza na Kagera Sugar kama mkifanikiwa kuwafunga mnaweza mkakutana na Azam au Simba. Nafsi unaipokeaje hiyo game kwa sababu tayari imeshacheza na Simba mechi mbili, sasa hivi mpinzani imekuwa mkubwa, mnaipokeaje kwa upande wenu?
Kwanza nikwambie tunachukulia mechi baada ya nyingine. Kwa sasa naweza sema wacha kwanza tucheze mechi ya Kagera, Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi tukishinda, alafu tutaanza kujiandaa na Simba.
Okay, mara ya mwisho sasa Yanga unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga nawaambia kwanza waendelee kujikinga, na tunashukuru kwa support yao, na tutajitahidi iwezavyo kwanza kwamba kwa ligi tuweze kumaliza nafasi nzuri, na tujitahidi tubebe FA ili mwaka ujao pia tukue Yanga kimataifa.
Okay, shukrani.
This is BMTV online channel.